Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Nukta ya kwanza ni utekelezaji mzuri wa ilani inayotokana na serikali ya awamu ya 8 chini ya jemedari ankali wa vijana wote, wanawake pamoja na wazazi wa Zanzibar kwa pande zote, Pemba na Unguja. Utekelezaji wa ilani umefanyika katika sekta zote kwa kiwango cha zaidi ya 100%. Utekelezaji wa ilani oye! Na kwa uchache tukizungumza yanayoonekana, kwa sababu wanasema mwenye macho haambiwi tazama, tutaona ipo miradi imetekelezeka kwa kiwango kikubwa, ikiwemo ujenzi wa masoko, vituo vya wajasiriamali, hospitali za mikoa na wilaya, mikopo imetolewa isiyokuwa na riba kwa wajasiriamali, lakini barabara na miundombinu imejengwa na kuboreshwa katika maeneo yetu, ikitugusa pia wana wa Dimani. Utekelezaji wa ilani oye! Umefanyika vile vile uwekezaji na ukuaji wa uchumi umeenda kwa kasi kwa kiwango kikubwa kwa takribani 7.4% kwa Zanzibar yote kwa ujumla. Lakini wavuvi, maboti wamepata kupatiwa na wakulima wa mwani wamezingatiwa katika utekelezaji wa ilani iliyopita. Nani kama CCM? Nani kama dokta wa maendeleo Hussein Ali Hassan Mwinyi? Lakini vile vile ameeleza hapa namna ambavyo mashule ya magorofa yamejengwa kweli kweli. Kwa mustakabali huo, utekelezaji wa ilani ni hoja ya kwanza kati ya hoja tano ambazo nilipenda niwaeleze wana wa Dimani siku ya leo. Lakini jambo la pili ni swala zima la vyama rafiki kukosa hoja za msingi za kuweza kuwaeleza wananchi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwaeleza wananchi, hususan wa hapa Zanzibar. CCM oye! Kwa hiyo tunakubaliana hakuna chama kingine cha siasa ambacho kina hoja za msingi ukilinganisha na hoja ambazo tunazo sisi Chama cha Mapinduzi. Leo hii ukimgusa kijana ana uwezo wa kueleza tulipo, tulipotoka na wapi tunaelekea. Hoja oye! Na kimsingi zinatufanya tusiwe na vioja, lakini tuwe tuna msingi wa kueleza hoja, hususan katika serikali ya awamu ya 8 na yote yaliyofanyika. Jambo la tatu ni umoja, mshikamano pamoja na amani ambayo inachagizwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini hakuna chama kingine ambacho kimebeba ajenda za msingi ila ni Chama cha Mapinduzi. Kwa ajenda za CCM zina mashiko na zinaakisi wakati tunaouendea. Na zaidi na yote ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni kiwanda cha kulea viongozi, kina hazina kubwa kama ambavyo mtaona safu inavyojongea hapa mbele. Hii ni hazina ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ninapoelekea mwisho kukaribia kuwanadi wagombea wetu, niendelee kutoa rai kwa wanachama wote waliohudhuria katika viwanja hivi. Tuendelee kuishika ibara ya 5 dhumuni la kwanza, lakini tuende katika maeneo yetu tukaeleze kwa nini tunachagua Chama cha Mapinduzi. Na wajibu wetu kama vijana, tunayo haki ya kwenda kueleza tuliofanyiwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimetuletea wagombea wazuri wenye sifa, weledi na maarifa ya kwenda kusukuma ajenda za maendeleo ndani ya taifa letu. Nitumie wasaa huu awali ya yote kumwombea kura mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, naye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa ni mbili tu. Mama amelipokea taifa katika kipindi ambacho tuliondokewa na mtangulizi wake, lakini la pili, janga la Uviko 19. Angekuwa ni mwanamke lele mama, Zile fedha tulizozipata za mkopo nafuu asingeweza kutekeleza aliyotekeleza, lakini kwa sababu ya uimara wake tunajivunia kwa kutugusa rika zote kwa maendeleo ambayo ameyafanya. Tunalo figa la pili ambalo kabla sijalieleza na limetukusanya hapa siku ya leo, nitumie wasaa huu kuwakumbusha kwamba tunaye daktari wa maendeleo ambaye mkasi kwake unaongea kuliko maneno, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kura zake zikatoshe hadi kumwagika.
Kwa hiyo mimi natetea nafasi yangu ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kipindi cha miaka 5 nilitumikia kule, lakini pia ni si mitano, nadhani karibu vipindi viwili, miaka 10 na huko tunakoelekea ni miaka 15. Tunaenda kwa uwezo wa Mungu, najua bado wananchi wa jimbo la Dimani wana imani na mimi na tunaenda kutekeleza na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiwa mwakilishi, kazi yangu kubwa ni kusimamia serikali na kuleta maendeleo ndani ya jimbo la Dimani. Katika miaka 5 iliyopita, wananchi wa jimbo la Dimani waliniamini na niliweza kwenda kuwatetea kikweli kweli. Miradi mingi ya maendeleo ndani ya jimbo letu imepatikana. Tuna miradi mikubwa ya maji, lakini pia kwa miundombinu ya elimu tuna magorofa ambayo yamejengwa katika jimbo letu la Dimani, lakini vyuo mbalimbali ambavyo vipo vya kimataifa kule Bweleo, ambapo chuo kile kinaitwa IT Madras na ambacho kipo eneo letu. Lakini miundombinu ya barabara tayari tumefanikiwa njia za ndani, Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tukisimamia serikali nikiwa mwakilishi katika awamu iliyopita, mambo mengi yamefanyika, miradi ya maji, lakini elimu pia, lakini pia miundombinu kama nilivyosema awali, lakini na vijana pia kuhamasika, kwa sababu kulikuwa kuna mfuko wao maalum na tulikuwa tukisimamia katika bajeti zetu, na wanawake pia wajasiriamali, Mheshimiwa Rais amewaona, na ndani ya jimbo la Dimani hao wananchi wapo na wamenufaika. Kwa hiyo nitaenda kufanya nini katika kipindi cha miaka 5? Sisi wanadimani tunasema kwa pamoja tunaweza, na kwa mashirikiano watakayonipatia kama walivyonipatia awali, kwenda kuisimamia serikali, kuleta kutatua changamoto za jimbo la Dimani, nina imani tunaenda kufanya vizuri. Tumemwona Mheshimiwa Waziri wa Fedha pale amezungumza swala zima la changamoto ndani ya jimbo letu. Kuna changamoto ambayo kubwa kabisa ndani ya jimbo hili ni eneo la Ziwa Maboga linapoathiri, lakini mpango mzuri wa serikali tayari upo na tayari kila mmoja wetu atapata haki yake katika eneo ile ili kuwaondoshea usumbufu wananchi. Lakini pia kuna changamoto kama ilivyozungumza mambo ya ardhi, tayari wananchi wanaenda kulipa fidia wao wenyewe katika maeneo yale yaliyoathirika katika kuleta maendeleo. Kwa eneo tunajua maeneo makubwa ya Fumba, Bweleo, Nyamanzi na maeneo mengine tulikuwa tukiyasemea kuhusiana na ile dhana ya Mheshimiwa Rais kuwa ni eneo la uwekezaji. Kwa hiyo kama ni eneo la uwekezaji, tuna imani kwamba serikali wanaenda kumalizia zile changamoto ambazo zimebakia. Hatuna wasiwasi na Chama cha Mapinduzi, lakini hatuna wasiwasi na serikali inayoongozwa na Dr. Mwinyi, kwa sababu ana nia nzuri ya kuwajengea wananchi na kuwaletea maendeleo. Lakini hatuna wasiwasi na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa pamoja wanaenda kufanya kazi ya kuwatetea wananchi, lakini na kuwaletea maendeleo ndani ya nchi yetu.
Leo tumezindua kampeni rasmi kwenye jimbo letu la Dimani, japokuwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi alishazindua tayari Mnazi Mmoja, na huu ni mwendelezo wa ratiba zetu za kiwilaya za majimbo kwa majimbo, na mwitikio ni mkubwa. Wanachama wa CCM na wananchi wamejitokeza kwa wingi, kwa hilo tunawashukuru sana, na hiyo inadhihirisha kwamba wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi na wana imani na rais wao Dr. Hussein Ali Mwinyi, wana imani na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wamejihakikishia biashara yao walioingia na CCM mwaka 2020 25 ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa 100%. Ahadi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimetekelezwa kwa 100%, na ndio maana mwitikio wao ni mkubwa kwenye mikutano yetu hii, ili kuja kuyasikia mapya yepi kwenye swala la afya, swala la miundombinu, swala la elimu, swala la maji, na mambo mengine ya kimaendeleo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.